Ni siku nyingine tena tunakutana mtazamaji wa Meridianbet Sport, ambapo hapa mara zote tunatoa uchambuzi pamoja na mitazamo mbalimbali kuhusiana na mkeka wako. Hapa utazisikia GG zile za both team to score pamoja na machaguo mbalimbali. Unachotakiwa kukifanya ni kupitia tovuti ya meridianbet.co.tz, kule unaenda unapata machaguo mbalimbali. Mimi ni Idi Nonga, nipo na Geoff Lea sambamba na Martin ama Pweza. Leo tutaanza kuitazama ligi kusoka Tanzania bara. Najua unafahamu mzunguko wa pili tayari umeanza. Tofauti kubwa ya alama ndiyo imekuwa gumzo kubwa ambalo kwa sasa linazungumziwa, achana na Azam na timu nyingine, lakini utofauti huo mkubwa unazungumziwa katika timu za Simba pamoja na Yanga. Bwana Jeff, katika utofauti wa alama ambacho mimi nakiwaza ama ambacho kinanijia akilini kwangu, inawezekana huu tofauti wa alama zilizopo kwa sasa inawezekana ikawa kubwa zaidi tofauti na misimu kadhaa ambayo tumeweza kushuhudia ligi kuu.
Yeah, it's indicative of kitu ambacho kinaendelea kwamba kuna timu moja ambayo imeimprove na kuna nyingine ambayo kama imeshuka kutoka pale ilipokuwa lakini tusisahau kwamba ligi ni marathon. Kwa hiyo tunachokiona sasa hivi inawezekana ndani ya wiki 3 4 zijazo kikabadilika, kwa sababu tunajua kwamba ligi haiamuliwi Januari. It doesn't matter idadi ya point. Inawezekana Simba akawa amezidiwa hapo, lakini hatuwezi kuwategemea kwamba ndio msimu wao wote utakuwa hivyo, kwamba labda Yanga achukue ubingwa labda tofauti ya point 15 au la. Kwa hiyo ni swala la kungoja na kuona. Angalau labda mwezi ujao au mwezi wa 5 tunaweza tukapata ishara kamili kwamba nani anaweza akachukua ubingwa, lakini by now of course Yanga anaonyesha dalili zote.
Jeff, Martin Pweza amemaliza hivyo. Mimi ambacho najiuliza Jeff hapa, kama hajaenda moja kwa moja, utofauti wa alama ambao uliopo unautazamaje kuelekea katika mzunguko huu wa lala salama?
Ya utofauti upo na una utofauti mkubwa na misimu kadhaa iliyopita. Ujue Yanga alikuwa anamwacha Simba kwa pointi nyingi, ila alikuwa Simba na viporo vingi, ila sasa hivi unaona tofauti mpaka sasa hivi ni kiporo kimoja tu, na wakienda kucheza wanakuwa sawa hii weekend. Unaona hamna ukubwa wa gap ambalo halina matundu, yani gap lake sasa hivi halina matundu ya kuzibika kirahisi. Na naona kama Yanga wanajiamini sasa hivi ni tofauti na misimu mingine nyuma. Na wanajiamini kwa sababu hapo Jeff amekwambia timu imeimarika, ubora wa squad unamuona, unamkosa Job Bangala na Ziba, unaona Fredi Musa anarudishwa kwenye fullback, anacheza kwa swaga, kwa confidence ya hali ya juu. Kwa hiyo ni timu nzima ina confidence ya kucheza. Mara ya kwanza ilikuwa ikikosa matokeo kidogo timu ina paniki, watu wa kuituliza timu hawapo. Sasa hivi wachezaji wakomavu, mtu kama Kaucho amecheza maeneo mengi, captain wa national team ya Uganda, wana mtu kama Yannick Bangala, mashindano makubwa ashacheza, Juma Shabani anaingia, unaona Diala. Kwa hiyo timu kidogo ina watu wa kuituliza. Na kwa utofauti wa Simba, bado Simba mwalimu naweza nikasema hivyo bado hajapata chemistry, kwa sababu inawezekana soka la Afrika hajalizoea au kuna shida yake mwenyewe binafsi kiufundi, na bado hajapata rotation sana katikati mwa uwanja, na hiyo ndo base ya Simba miaka yote. Simba ikiwa hatari ujue ni katikati ya kiwanja ndio ina mafundi. Simba kina Kiemba, ukienda utaja magwiji wa Simba wengi kutoka katikati, wakina Kazimoto, Madaraka Sulemani, Mzee wa Kiminyio, wakina Shian Rashidi, yani Simba eneo la katikati ndo base ya timu yao. Sasa hivi unaona bado hamna combination bora, kwa hiyo bado Simba ina struggle, Yanga wanajiamini sana, ila ligi ni marathon. Unaweza Yanga akaanza kupata shida kwa mzunguko huu wa pili unaokuja, Simba kagain, kwa sababu mashindano anaocheza sasa hivi anamuongezea confidence. Kwa hiyo unaona kuna kitu kinaweza kikaadi, Yanga ikitokea kateleza, Simba anaweza akafanya kitu. Kwa hiyo ligi ni marathon na ndo kwanza mzunguko wa pili umeanza, chochote kinaweza kikatokea, ila kwa sasa naona Yanga wapo beta kidogo kuzidi Simba.
Ni Martin Pweza huyo, huyo hapa ni Geoff Lea, na umesikia updates ama kuhusiana na mazungumzo kuhusiana na ligi kusoka Tanzania bara, na umesikia maoni yao. Sasa tupumzike kidogo, tukirudi tutaendelea kuitazama Manchester Derby pamoja na michuano ya ligi ya mabingwa kule barani Ulaya. Yes, tumerudi tena na sasa tunautazama mchezo mkubwa wa Manchester Derby. Hii ni Manchester City dhidi ya mashetani wekundu Manchester United. Taarifa kubwa ambayo inazungumzwa, inawezekana mwendelezo wa Manchester United dhidi ya Manchester City, Pep akaendelea pale ambapo ameishia. Jeff, Manchester Derby, Pep versus Ralf Rangnick. Mchezo kama unaonekana rahisi hivi kwa upande wa Pep, wewe una mtazamo gani?
Sio mchezo rahisi kwa sababu kama kuna inawezekana Man United imekuwa haifanyi vizuri na City wao wanafanya vizuri, lakini when it comes to derby alafu inachezwa kwenye uwanja wa Etihad, Man United tangu mwaka 2014 mpaka leo wamepoteza mara moja tu na kumekuwa na sare moja. The others ni ushindi kwa Man United. Ole hakuwahi kupoteza mchezo wote at the Etihad. Rekodi yake by the way inasimama ushindi kwenye mechi 4 dhidi ya 3. Lakini pia si kwamba United wanacheza vibaya kiasi hicho. United wamekuwa wanacheza vizuri since Ralf Rangnick amechukua timu mpaka leo. United ndio timu inaongoza kwa kutengeneza nafasi even though wanazikosa, lakini utegemei kwamba hiyo ndio itakuwa story yao siku zote kwamba wanaendelea kukosa nafasi. Kwa hivyo the fact kwamba hii ni mechi kubwa inaweza ika draw inspiration kwa wachezaji na kuwafanya waweze kuwa surprise watu kwa kile ambacho hakitegemewi, lakini kwangu mimi hakitonishangaza kwa sababu we've been seeing it.
Na matokeo ambayo yamepita wewe ya kushangazi Jeff, kwa maana ya matokeo ambayo unapata Manchester United ukilinganisha na matokeo ya Manchester City,
Of course kuna disappointment kwa mashabiki matokeo yanapokuwa hayapatikani, lakini improvement inaonekana na transition ya kutoka kwa kocha mmoja kwenda kwa kocha mwingine si kitu rahisi. Kwa hiyo mimi I will take the positives kwamba naona kinachoendelea, progress inaonekana na ni progress ambayo si ngumu sana kuitatua, kwa sababu kama takwimu zinaonyesha kwamba timu inatengeneza nafasi zaidi, it only means kwamba once dirisha la usajili litakapofunguliwa, as long as wanasajili forwards wa more clinical, matokeo yatapatikana na haiko mbali.
watu waendeje? Hii ni Meridianbet, watoke vipi? Una utazamaji wa mchezo kwenye kuwapa watu fedha sasa?
Naamini magoli yatakuwepo kwa timu zote, lakini pia I strongly lean kwenye ushindi wa Man United kwa sababu unajua watu wanabet wapate hela. Kwa hivyo obviously United itapewa odds nyingi kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi hawatarajii na wanaangalia kinachotokea sasa hivi, but when you look back unaona kwamba actually kumbe si ajabu kabisa United kushinda dhidi ya Man City kwenye uwanja wa Etihad.
Bwana, machaguo ya Jeff ameipa Manchester United ushindi, manake utajiri upo huko na naamini odds zitakuwa kubwa mno kwa Manchester United. Wape ushindi Manchester United, pia weka GG kwa maana timu zote mbili zifungane. Jeff amemaliza hivyo. Kwanza tutazame mchezo, baadaye tutawapa watu fedha pamoja na kuwapa huo mwelekeo watu waende vipi. Tunatazamaje mchezo Martin?
Naunga kuna rapa anaitwa Bosho Ninja ashaye kusema uwezo ni sifa, kazi huwezi fanya bila nyenzo, hata nei ya kifa ataacha mitego na sio pengo.
Bosho.
Namaanisha nini? Nyenzo anazo bwana Pep Guardiola na ana squad kubwa. Juzi aliulizwa, alikuwa anamtetea Grealish kwamba wanamwambia msajiliwe hela nyingi alafu hamna anachofanya. Akasema yuko mchezaji anasajiliwa, ila sasa hivi dunia sasa inapima namba, yupo mchezaji anasajiliwa ili aje kufanya mchezo, timu icheze vizuri, na ndo sababu ya yeye kumchukua Jack. Na pia huku hata Nei akifa ataacha mitego na sio pengo. Ole ameondoka, manake alikuwa na mitego yake anaenda kuitega Etihad, na wachezaji wanajua jinsi ya kucheza Etihad. Jinsi Man U inavyocheza Etihad inafanyaga mikimbio mingi kumzidi Man City, na ndio njia pekee ya kumzidi Man City. Inabidi ukimbie sana kumzidi uwanjani. Haijalishi unakimbia kwa staili gani, unakimbia na mpira wa kupiga pasi au unakimbia kwa counter attack, ila inabidi tu timu yako hiyo inafanya runs nyingi sana. Napata shida na uwepo wa safu ya ushambuliaji wa Manchester United, inaonekana ndo sehemu pekee ambayo haijitumi sana, yani wale wawili wa juu, acha Bruno hapa chini, au ya Rashford na Ronaldo, au at least akiwa bwana mdogo Elanga kidogo anatokea pembeni anawasaidia sana. Na mimi nasemaga kila siku naiona United iliyo bora kama wataamua kuswitch mfumo, waende na 4-4-2 diamond ambayo itaweza kumweka Pogba awe ndani, Fred ndani, Scott na Bruno. Na maanisha nini? Pogba awe anatokea upande wa kushoto, awe anafanya coverage ule upande, kwa sababu ule upande inaonekana Marcus kama akikimbia kule kuna gap kubwa analiacha. Maana watu wengi wanalalamika, wanasema Rashford kama anafanya jogging, hajazoea, alizoea kukimbia tu akiwa na mpira. Sasa hivi Ralf ni kocha wa Kijerumani, anataka timu ikimbie hata kama huna mpira. Kwa hiyo uwepo wa Pogba inaweza kukupa backup nzuri, na Fred watu wengi wanambeza, ila wanaonaga akiwepo Manchester United kama ina balance timu inacheza, unaiona. Fred hawezi kufanya marking ya shoulder to shoulder, ila ana vision ya kusukuma mpira eneo fulani, na anaona kasi ya Bruno. Jeff anasema Manchester United tangu amekuja Ralf ndio timu ina nafasi nyingi. Na kiuhalisia hamna mchezaji yote ana nafasi nyingi kumzidi Bruno Fernandes. Kwa hiyo Bruno yupo kwenye form. Kwa hiyo naangalia ukuta wa Man City unavyojiachia, kuna chochote kinaweza katokea United wakafanya kitu. Na hata mimi nilikuwa nachelea kusema United hii mechi Anaweza akashinda au akasare, akatoa double chance, kwa sababu Guardiola kwanza ana mzigo wa kuubeba, hamasa anaotoka nayo kwa Manchester United, na pia wachezaji wake sasa hivi kuna kitu wanaanza kukikosa. Naona Rodri na mwenzake Gundogan sio wale, yani kuna kitu, kuna makosa mengi sana anafanya. Hata rejea mechi ya Everton, kama Everton walikuwa na utulivu, walikuwa wanatengeneza nafasi magoli mawili ya wazi kabisa na penalti walionyimwa kwa ni magoli ya matatu. Kwa hiyo napata shida na ukuta Pep unavyocheza na mchezaji kama Cristiano Ronaldo. Unajua Ronaldo ukiacha vitu vingine vyote na uzee na watu wanasema anaikaba timu, ila kwenye mechi kubwa huwaga kuna kitu anataka kuweka alama. Kwa hiyo nachelea kusema United kwangu mimi nashawishika sana na sare, ila double chance kwake itakuwa swala zuri zaidi.
Pweza kamaliza hivyo, option ni mbili tu, Man United ashinde ama double chance. Mimi bwana nampa Man City, Pepo anampasua Ralf Rangnick. Tutoke huko sasa tutazame usiku wa Ulaya, michezo ya marudiano kwa maana ya round ya pili ni PSG wanaenda katika uwanja wa Santiago Bernabeu dhidi ya Real Madrid. Katika mchezo wa kwanza Parc des Princes, Kylian Mbappe dakika za mwisho akalaza viatu Real Madrid. Mchezo wa marejeano na utazamaji Jeff,
Mimi nampa nafasi PSG. Madrid wamekuwa wachezi vizuri sana. Over reliance kwa mtu kama Benzema pamoja na Vinicius imekuwa ni kubwa. Mchango kutoka kwa wengine umekuwa hauonekani with consistency. Kwa hiyo nafikiri anakosekana Casemiro pia. Itakuwa a big blow katikati pale. Inawezekana battle Luka Modric na Toni Kroos ni wazuri, lakini wakati mwingine na kwa msimu huu imeonekana sana umri wao unadhihirika. Kwa hiyo and sometimes destiny pia inakuwa inacheza, inaamua haya mambo. Madrid wamekuwa successful sana kwenye kipindi kifupi kilichopita na PSG sio. Kwa hiyo maybe this is PSG's time. Na ukiangalia kwenye kikosi cha PSG kuna watu ambao wamepata mafanikio ndani ya Santiago Bernabeu on different occasions. Ukiangalia mtu kama Ramos, uwepo wake utakuwa factor, uwepo wa mtu kama Messi factor, mtu kama Neymar, lakini kuna mtu kama Mbappe even though anatarajiwa Real Madrid in the future, lakini yuko sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia PSG actually it appears more stronger kuliko Real Madrid. Kwa hiyo mimi nitawapa PSG.
uhakika ni mazima watu waingie, PSG anashinda mechi.
Yeah, anashinda au anapata sare.
PSG anashinda au anapata sare. Unasemaje Pweza?
Kwangu mimi Meridian pia tuna option ya to qualify. Kwa hiyo moja kwa moja PSG ana qualify, sababu kuna option chini pale nani ana qualify, hiyo tunayo, anaopita. Kwangu mimi PSG anapita, na nina sababu za kusema hivyo. Carlo Ancelotti ni mwalimu mzuri, legendary, ana DNA na UEFA, ila Pochettino kuna kitu kwa kinamwangusha, ilikuwa ni jinsi ya kuipanga timu yake. Mara nyingi mimi nilikuwa nalalamika sana kuiona PSG ambayo inacheza bila jini nje. Vinadamu wakiwepo uwanjani kuna kitu tunakiona, anawapa uhuru wale Messi, Mbappe na Neymar kucheza. Watu wakicheza na mtu mwingine kuna hali ya kupush mipira. Mimi namkubali sana Marco Verratti, ni midfield mzuri, anapiga sana square. Jini ni tanki, anasogea sana juu. Uliangalia alicheza Jini, Paredes pamoja na Danilo. Danilo na City hawa jamani tanki, wanapush sana mipira. Nampa uhuru sana Messi. Rejea mechi ya ligi, Messi alichokifanya ile assist, watu wakasema kwamba hii pasi aliyopiga Messi aliwaza kitu gani? Alipiga tu mbele au alijua kuna Mbappe anaenda ile mipira? Naona Messi sasa hivi amesoma channel za Mbappe, yani sasa hivi kuna kitu wana connection nzuri sana, na hiyo ndo silaha kubwa sana ya PSG. Ukiweza kumzuia Lionel Messi asipige ile mipira ya hatari kwa Kylian Mbappe, utatoka mchezoni. Jeff mtu amesema hapa Casemiro anakosekana, na Casemiro ndo mtu ambaye anachezaga na Messi mguu kwa mguu. Fede Valverde ni mkabaji mzuri, ila simuoni kama attention yake kichwani anaweza akakaa sana na Messi. Casemiro ashajiwekea hiyo tangu anakuwa, anajua jinsi ya kucheza na Messi. Angalia hata mechi ya kwanza alimkaba sana. Unaenda Valverde, Leonardo Camavinga, ni ngumu sana kumzuia Lionel Messi, na labda advantage ya Real Madrid ni kiwanja walichokitumia. Kile kiwanja cha Castilla wamekimaster, yani wana style yao, ingawa watu waliwajaribu kucheza, jaribu kucheza pale vizuri. PSG wana mikimbio na wana watu wanaweza kubadilisha wakacheza. Na ashawishika kuona PSG wanashinda hiyo mechi, wana qualify na wanaweza wakacheza vile vile kwa swaga, yani wanaweza kupata goli zaidi ya moja.
Pweza pia amempa PSG ushindi. Mimi tena nabadilika, mimi naondoka na Real Madrid. Issue ya kufuzu mimi naiacha, ila anashinda Real Madrid. Kwa option hizo, Jeff amempa PSG, Pweza amempa PSG, Mimi nampa Real Madrid. Yote unapata hapo machaguo ni meridianbet.co.tz. Ukienda kule utapata option ama machaguo mengi. Pia wewe mtumiaji wa simu ya kitochi ni nyota 149 nyota 10, ukishabonyeza pale mzee wangu, pia na wewe utapata option nyingine nyingi. Hii ni Meridianbet Sports. Mimi ni Idi Nonga, nilikuwa na Geoff Lea pamoja na Martin Pweza.